Nchi wanachama wa shirika la afya ulimwenguni WHO Jumanne zilithibitisha kuchaguliwa tena Daktari TedrosAdhanomGhebreyesus kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo la afya la Umoja wa Mataifa kwa kipindi kingine cha pili. Kuchaguliwa tena kwa Daktari Tedros, raia wa taifa la Ethiopia, kumethibitishwa wakati wa mkutano wa 75 wa afya ulimwenguni huko Geneva nchini Uswizi. Tedros aliteuliwa Januari mwaka 2022 kuwa mgombea pekee wa nafasi hiyo na bodi ya utendaji ya shirika la WHO. Mchakato huo ulianza kwa nchi wanachama kutakiwa Aprili mwaka 2021 kuwasilisha majina ya wagombea wa nafasi ya mkurugenzi mkuu wa WHO. Daktari Ghebreyesus amepongeza uteuzi wake katika mtandao wa Twitter, akipongeza wafanyakazi wote wa afya ulimwenguni kwa utendakazi wao bora. Mamlaka yake mapya yanaanza rasmi tarehe 16 Agosti mwaka 2022. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO anaweza kuteuliwa tena mara ya pili kwa mujibu wa kanuni na vilevile taratibu za shirika la WHO.
This recognition is not just for me. By and large, I even believe it's a recognition for the whole WHO family.
Kule Marekani, kijana mwenye umri wa miaka 18 amewaua kwa kuwapiga risasi watoto 19 katika kile maafisa wanasema aliingia darasa moja hadi jingine kutimiza azma yake hiyo mbovu huko jimboni Texas nchini Marekani. Hata hivyo, muuaji huyo katika tukio hilo linaloonekana kuwa bovu zaidi kwa takriban mwongo mmoja nchini humo aliuawa na vyombo vya usalama. Gavana Greg Abbott amesema miongoni mwa waliokufa pia wanajumuishwa watu wazima wawili akiwemo mwalimu.
Mr. Ramos, the shooter, he himself is deceased and is believed that responding officers killed him.
Shambulizi hilo la shule ya msingi ya Robb katika mji wenye idadi kubwa ya jamii ya Kilatino wa Uvalde linaingia katika rekodi mbovu zaidi baada ya lile la mauaji ya watoto 20 na watu wazima 6 katika shule nyingine ya msingi ya Sandy Hook ya Newtown, Connecticut ya Desemba mwaka 2012. Maafisa wa Marekani, maseneta na Wamarekani wengine mashuhuri wameonyesha kuguswa na shambulio hilo katika shule ya msingi kusini ya Texas. Rais wa Marekani Joe Biden amelaani shambulizi hilo dhidi ya watoto akitaka kukomeshwa visa vya watu kufyatuliana risasi katika taifa hilo.
When in God's name we do what we all know in our gut needs to be done.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.